Serikali imesitisha shughuli za upekuzi na upimaji wa malori pamoja na kuongeza maafisa zaidi katika juhudi za kuondoa msongamano mkubwa wa malori kutoka Malaba hadi Kanduyi.
Waziri wa uchukuzi James Macharia eneo hilo kutathmini hali ilivyo kumradhi, alisema msongamano huo utaondolewa kufikia siku ya Jumatano wiki ijayo.
Baada ya mzozo wa majuma kadhaa baina ya maafisa wa mpakani wa Uganda na madereva wa malori kuhusu vyeti vya kupima ugonjwa wa COVID-19 ambao umesababisha msongamano mkubwa wa malori wa umbali mrefu, mawaziri wa uchukuzi wa Kenya na Uganda walizuru eneo la mpakani kutafuta suluhu kwa hali ambayo imetishia kuwa mzozo wa kibinadamu.
We want this backlog to be out of the way maximumly by Wednesday. Maximumly by Wednesday, we should have cleared the backlog. So I've put in place some measures which are going to be implemented, some immediately and some will be implemented as we go along.
The goods being held by those almost 4,000 trucks, it is adversely impacting the trade in Uganda. And so it was important for us to come here to make sure that we make decisions which are time bound.
Wawili hao walizuru maeneo mpakani ya Busia na Malaba. Waziri wa uchukuzi James Macharia aliahidi msongamano huo utaondolewa katika muda wa siku chache zijazo.
By Wednesday next week, we want all these issues to be cleared and the backlog to be cleared permanently.
We have also agreed that the verification which was being done in the yard here will no longer be done in this yard, will be done far forward.
Miongoni mwa hatua zilizochukuliwa kuondoa msongamano huo ni kusitishwa kwa shughuli za kupekua na kupima uzani wa malori hayo katika maeneo ya mpakani.
Tuweze kuwa na dual carriageway kutoka hapa Malaba mpaka Koteko. Hiyo ndio nimemwomba. Ya pili, nimemwomba tuwe na sideways.
Waziri wa uchukuzi wa Uganda Jemedari Katumba Wamala aliwahakikishia madereva kuwa hawatapimwa nchini Uganda.
From the Kenya side, the scanning will not be done because there has been a problem when you scan, then you turn around. And Uganda has a drive-through scanner, so the scanning will be done on Ugandan side and the vehicles will proceed.
Msongamano huo unatoka Malaba hadi Kanduyi, kaunti ya Bungoma. Timothy Kipnusu,